Tuendelee na ongeza bando. Tukupe mchapo. Mchapo wa leo ni kunoga kunoga. Unogile. Eti msikilizaji, ngoja nianze na eti. Eti msikilizaji, kuna tatizo kwani mwanaume akaoa alafu akaenda kuishi kwa wakwe zake? Eti karibu sana. Kuna tatizo kwa mwanaume kuishi ukweni? Tutachangiana mawazo jamani, tutachangiana mawazo kwa sababu humu duniani mambo ni mengi. Labda mtu anaoa alafu anakuwa bado hajajipata vizuri, na pale kwa wakwe zake kuna nafasi, na wakati mwingine wako wanambembeleza. Jamani, kwa nini? For the sake of our daughter. Wewe na sasa hivi ushakuwa, kumbuka umeoa, sisi ndo wazazi wako. Huyu mtoto wetu wazazi wake ni wale wazazi wako. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, jisogeze utakapojipata, then utamove na mke wako. Njoo ukaa bwana, ukae. Sasa kama ni hivyo, tuangalie, je, kuna madhara yoyote? Umeona, tujadili ili tuweze kufanya nini? Kusaidiana.
Na wakati huo pia tukumbuke kwamba binti utawacha baba na mama yako, utaambatana na mumeo. Na kijana wa kiume naye pia atawacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake.
Aha. Haya, yote hayo yako hapo yanatuzinga. Sasa tumemwalika mwalimu mzuri sana wa masuala ya mahusiano, ndoa mpaka malezi, Prophet IPM. Acha tumuite kwa jina hilo hilo ambalo anafahamika zaidi, Prophet IPM. Tumemwalika hapa aweze kutusaidia katika hili. Prophet IPM, karibu sana.
Asante, nawashukuru sana.
Tumefurahi kukuona tena.
East Africa Radio, nashukuru sana.
Oh yeah.
Ni heshima kubwa sana kukaribishwa hapa. Nashukuru sana.
Wow. Na sisi pia ni heshima kubwa kukubali mwito wetu.
Nashukuru sana.
Tunasema 50 kwa 50.
Sasa.
50-50. Twende kwenye ongeza bando letu.
Ehe, mambo ya ukweni ya.
Je, kuna tatizo kwa mwanaume kuishi ukweni?
Tatizo lipo. Tatizo lipo na tatizo lipo kwa asilimia kubwa. Mwanaume kwenda kuishi ukweni.
Ndio.
Yaani kwanza, jambo la kwanza hapo, umejivua nguo. Umejivua nguo kwa asili, ziko sababu ndogo sana kwenye asilimia 105 tu
Ambazo
ambazo zinaweza zikakusababisha wewe kuangukia ukweni.
yani katika 100 umetoa.
Katika 105 tu.
Okay.
Let's say labda wazazi wako wewe hawapo duniani, huna ndugu, alafu yametokea mazingira ya wewe kuumwa sana, wakwe wanasema bwana, hebu mume wako mlete huko tumuuguze. Yani kuna emergency kama hizo.
Okay.
Sawa, nenda pale katulie kwa sababu unaumwa. Ukimaliza kuumwa nyanyua miguu yako haraka kwenye abudi, rudi haraka kwenye
Rejea kwenye mji wako.
haraka sana.
Kwa nini abudi lakini? Alafu si mlogolo hiyo.
Ayo basi. Basi yetu kongwa hiyo.
Ndio.
Lakini kwa mwanaume kabisa kwenda kuishi ukweni, mimi nafikiri kuna wanawake wanaishi na wanaume kwa aibu kubwa sana. Unajua mwanamke ni mtu wa kuvumilia mambo. Yaani ni mtu wa kusikilizia.
Oh yeah.
Lakini sasa kutokana na mazingira, kwa sababu kashampenda na nini, anajaribu tu kwamba liwalo na liwe la kufanya sina. Lakini hakuna mwanamke duniani anayeridhia kabisa eti mme wangu amenioa afu tunaenda kuishi pale pale nyumbani. Kwa sababu kila nyumba ina migogoro, kila nyumba ina balaa lake, kila nyumba ina matatizo yake. Na usisahau mwanamke huwa hapendi matatizo ya nyumbani kwao yajulikane na watu wengine. Mwanamke huwa hapendi matatizo ya nyumbani kwao hata ayajue mme wake kabisa. Yaani unaweza ukashangaa yametokea matatizo nyumbani, yani ile aibu ya nyumbani kwao mwanamke huwa hapendi ile aibu ifanyeje?
Ijulikane.
Ijulikane. Wengine hadi mke wako kabisa unamwambia, unaona anaongea na simu, anatoka nje anaenda kuongea na mama yake, anarudi na nini, unamuuliza, wife vipi? Kwani kuna shida gani? Ah bana, mambo ya nyumbani ya tu hayo. Mambo, lakini unaona jinsi ambavyo amereact na nini, unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna ugomvi fulani.
Yeah.
So mwanamke huwa hapendi mambo ya nyumbani kwao watu wengine wafanyaji wayafahamu. Unapomchukua huyo mwanaume sasa unampeleka pale, Maana yake sasa inakuwaje? Maana yake umeenda kuichukua aibu ya nyumbani kwao kuweza kuiona kwa macho. Lakini pia ni dharau. Yaani mwanaume unayejitambua huwezi kumchukua mwanamke ukampeleka nyumba, yani ukampeleka ukweni, ni dharau. Hizo dharau ni dharau za aina hizi tatu. Kwanza ni za aina nne.
Samahani IPM Prophet, ni mwanaume kwenda, sio Yani umeoa alafu unaenda kukaa kwa
Mwanaume kwenda.
Kikeni huko.
kikeni kule ulikooa.
Sasa wewe mwanaume ana ujasiri jamani. Yaani inakuwaje hapo sasa?
Yani sio kwamba amenioa alafu ananipeleka kwao.
Amempeleka kwao. Ah ah.
Yaani mwanaume ndo unakwenda kule.
Yani tumeoana alafu unamchukua.
Sasa hapo mnakuwa mjaoana, unakuwa nao umeolewa pia.
Umeolewa. Oho. Shida inaanzia hapo.
Yaani na wewe mwanaume pia unakuwa nao umeolewa katika upande wa pili, au unakuwa na afu sio mwanaume tena wewe. Unakuwa una katabia fulani hivi kakulelewa, kwa sababu huwezi kuwa na akili timamu mwanaume unayejitambua ukamuoa mwanamke afu ukaenda kwao tena mwanamke kuishi pale. Yaani unawaangaliaje wale watu?
Shemeji zako wako hapo.
Shemeji zako wako pale, mdogo wake mke wako yuko pale, wengine wanasoma, wanaenda shule, wanarudi, mnapishana kwenye korido na nini. Ndoa ni ya watu wawili. Sasa wewe tena watu wale kwanza unatakiwa uwaheshimu. Yaani kuna heshima lazima ziwepo. Kunatakiwa kuwepo na ukuta, distance. Yaani mama mkwe wangu mimi anatakiwa tukionana nikimwambia mama habari, anajua mume wa mtoto wangu kanipigia simu. Anaacha kila kitu ananisikiliza. Anataka kusema nini? Haya, unabeba ndoo ya maji unaenda chooni kuoga.
Anakuona.
Mgongo mweusi kama mamba. Anasema haya ule ndo nimekuja hivyo sasa. Hiyo heshima inatoka wapi? Miguu imekaa hivi kama butterfly, yani imekaa hivi miguu. Huyo unaenda bafuni.
Na champali zako.
Mnakaa pamoja, mnakula pale hivi, kelele zote pale, magomvi huko pale. Yaani hiyo ni kujidhalilisha kwa maximum ya mwisho kabisa. Na mwanamke smart hawezi kubali wa ujinga.
Kabisa.
Au nimeanza kuagia juu sana?
Yani mimi naona yani kwa sababu mimi labda IPM nitakuelewa ukisema kwamba itategemeana na mazingira, kwa sababu kama ilivyo kwenye mkono hapa vidole havilingani.
Ni kweli kabisa.
Kwani kuna shida gani? Lazima tukumbuke ya kwamba mimi wale ndio wazazi wangu sasa, na mke wangu wazazi wake sasa ni wa kwangu mimi.
Wangu. Wa kwangu, wa kwangu, wa kwake yeye.
Sasa kwani kuna shida gani? Kuna shida gani mimi kama mtoto wao? Tunaenda na inaruhusu. So lazima umetolea mfano unaenda kuoga mgongo mweusi kama mamba. Wako vizuri, wakwe zangu wako well off. Tumepewa, tunakaa, inaweza ikawa ni nyumba ya nje ambayo inajitegemea, lakini ni mazingira ni hayo hayo. Inaweza ikawa choo cha ndani, kwani shida iko wapi? Na umesema masuala ya ukuta. Kwani ukuta siwezi nikaujenga tukiwa kwenye mazingira hayo hayo?
Kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifahamu na ndugu wasikilizaji na wanaotufuatilia waelewe. Vision, yani maono ya kila mzazi ni kuona mtoto wake ana mji wake.
Yes.
Hayo ni maono ya kila mzazi. Yani hata ukifanya uchunguzi, ukapiga simu kwa wazazi, ukatafuta hata wa mama, wa baba, watu wazima, muulize hivi wewe maono yako kwa mtoto wako unatakaje? Atakwambia nataka nione mtoto wangu akiwa na mji wake, ni wajukuu akija kunisalimia. Yani kuna raha wajukuu kuja kusalimia, sio kuwepo hapo hapo. Yani kuwepo hapo hapo ni shida nyingine. Na upendo unapungua mnapokaa pamoja. So kila nyumba ina kanuni yake, kila nyumba ina mfumo wake.
Kabisa.
Yani kila ndoa ina mfumo wake.
Yeah.
Hasa ndoa ya wakwe zako iko pale, wadogo zako, ndugu wako pale, na wewe tena unamuoa mwanamke unarudi tena kwenda kukaa kule ulipooa. Aisee, hiyo ni akili ya mwisho ndogo kabisa. Kwa hiyo kila vision ya mzazi ni kuona mtoto wake anafunga ndoa, anakuwepo huko na maisha yake. Yani mzazi yeyote anapoona mwanaye ana miaka 35 hajatoka nyumbani, huwa wanaumia, wasemi. Kwa sababu wanaona huyu atakuja kujisimamia saa ngapi? Linalala tu nyumbani, linaamka saa 4, linaenda kwenye kunywa chai, linarudi kulala tena. Mzazi hawezi kufurahi hata uwe na hela vipi. Mzazi anafurahi anapoona mtoto wake kajisimamia yeye mwenyewe, kwa sababu tuko duniani kutatua migogoro ya maisha iliyotuzunguka. Kwa hiyo mzazi amepambana, amejikwamua, amekuwa na mke, huyo mke kazaa watoto. Hao watoto aliowazaa anatamani kuona na wao pia wanajisimamia, alafu wanatatua migogoro ya maisha wao wenyewe wakiwa mbali na mzazi wake. Kwa hiyo mzazi anasema wao, nimezaa mwanaume hapa. Nimezaa mwanaume ambaye kaenda kutafuta mke, Kapanga chumba anapambana, ni fundi ujenzi anapambana, ni fundi sijui gereji anapambana. Sasa wewe unaoa mwanamke, unatoka hapo enda unakaa tena ukweni, ndio unaenda kukaa pale. Wewe umekubali kuwa msukule. Yani kuna picha ukweni, yani kuna picha ukweni wanakuangalia sema hapa, yani hapa mtoto wetu yani imeolewa na Zuzu basi.
Wanakuchora Wanakuvuta masikio
Sio
Hauna.
hivi, pua wanairefusha.
kwamba itategemeana na aina ya familia. Kuna familia yani they don't mind. Unajua hivyo unavyovizungumza IPM, yani ni vitu vidogo sana kwao.
Nakwambiaje Rita, hakuna mzazi yoyote.
Ehe.
Iko hivi, unajua mzazi hata akiwa bilionea, ukimpelekea 10,000 yako unakuwa umegusa moyo wake vibaya sana. Mzazi hata we bilionea, lakini akaona mtoto wangu sawa, sio bilionea, hana kazi kama mimi au biashara kama mimi, lakini ukaenda kuhangaika huko, alafu ukarudi ukamwambia baba hii hapa bwana, ukampa tu 20,000, ukamwambia bwana 20,000 hii, wakati ndani ana hela ya kutosha, na magari amekaa, ana nyumba za kutosha na apartment, lakini kitendo cha kumpa 20,000 mzazi kwamba hii ni hela imetoka kwa mtoto wangu niliyemzaa, katoa jasho mwenyewe kaniletea, hicho kitu kina thamani kubwa sana kulikoni chochote kile. Kwa hiyo vision ya mzazi ni kuona mtoto wake anafanyaje, anajisimamia. Sasa yeye mwenyewe anajisimamia na mke wake, anajisimamia na familia yake peke yake.
Yeah.
Ni bora utafute eneo uzungushe hata mabati, uzungushe hata tent, ukae na mke wako, kuliko ni kwenda kukaa ukweni. Umejivua nguo we mwenyewe, yani umejidhalilisha we mwenyewe. Hakuna ujasiri, hakuna heshima utakayoipata kumuoa mwanamke alafu unarudi tena ukweni kwenda kukaa. Hicho kitu hakiwezekani.
Unajua nazungumza hivyo kwa sababu yani yupo kabisa, yani nazungumza hivi yani kwa sababu yupo kaoa na anakaa ukweni na pale ukweni anachangia tena, imekuwa nina kama vile amepeleka nafuu, yani hawana shida kwa sababu yuko well off, ana pesa, michele, sijui vyakula, sijui manini yote ana provide, na jioni yeye na familia yake, mke wake kwa wakwe zake wanakaa mezani wanakula pamoja na hakuna kilichobadilika.
Nafuu ukweni.
Na tunazungumza ni karibu sasa mwaka wa 6 huu wa ndoa, iko hivyo, peace and love.
Unajua kuna kitu kimoja, moyo ni moyo
Yes.
na mazingira ya maisha yetu ni mazingira tu yapo. Unajua wako wanawake ambao wanakubali kuolewa na wanaume fulani kwa sababu ya maisha tu. Leo Mwenyezi Mungu angesema haya, Watanzania wote kila mmoja atakuwa na maisha yake na uchumi wake, naomba sasa kila mmoja atafute mwanaume anayempenda, tungeachwa wengi. Na wanawake pia wangewakimbia wanaume wengi. Wako watu wameingia kwenye mahusiano kwa sababu ya maisha, lakini sio mapenzi.
Lakini sio mapenzi.
Yaani kuna watu kwenye ndoa kabisa naishi mwaka wa 20 na mwanaume, lakini rohoni mwake si mtu anayempenda. La kufanya hana, ndo jamaa ana provide dawa za kisukari za mama, baba na pressure, yani jamaa ana provide kila kitu. So yuko naye sio kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Imagine mtu anakwenda kujiingiza kwa babu wa miaka 80 au miaka 90. Tunaona mabinti eti amefunga ndoa, eti anaweka pete hivi, namshukuru Mungu. Babu mwenyewe kusimama hawezi, yani yuko hivi. Anaambiwa mzee, haya tunapiga picha iko Unasema yani angalia kule mpiga picha.
Smile, naangalia tu macho. Anaangalia pembeni.
Tuondoke. Yani hayupo.
Oh yeah.
Sasa unasema ni mapenzi hayo? Sio mapenzi. So watu wanajichomeka kwenye sehemu nyingi sana ni kutokana na mazingira ya maisha jinsi yalivyo magumu. Mtu anaamua liwalo na liwe, anajizima data tu maisha yaweze kwenda.
Naliwe.
So mtu kama huyu, wale wakwe wake wale la kufanya hawana, si ndio ana provide, anawalisha, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini rohoni mwao wao wenyewe wanatamani huyu mtu angekuwa mbali na mke wake, na sisi tungekuwa huku na familia yetu tukaendelea na mambo yetu, kwa sababu wanakosa uhuru.
Yeah.
Huwezi kuwa na uhuru kwa kitu cha mtu. Yaani ukiishi sehemu huwezi kuwa na uhuru hata siku hii moja.
No.
Mimi siwezi kuishi ukweni eti nikawa na uhuru, uhuru wa kuongea, uhuru wa kufurahi.
Maamuzi
Unajibana mwenyewe.
Yaani kuna vitu fulani hata tu kuna wakati fulani mimi napenda sana kukaa kifua wazi.
haiwezekani, yani ukihalisia.
Yaani kuna huwezi kutoa nguo ukakaa kifua muda wote tu. Kanisani tuna manguo, barabarani tuna manguo. Sasa nyumbani unatamani tu mimi napenda kukaa na kipensi. Nivae kipensi nini, niko zangu around pale. Unaona bwana, niko nyumbani, yani nina uhuru wangu. Unaona bwana? Ufanye hivyo sasa kwa ukweni. Umtolee kifua mkwe akiangalia hivi akikitamani.
Ataona mwana huyu anataka kuniletea balaa
Anatamanije na wakati wewe mwanae sasa?
Na mazoea hujenga tabia.
Anatamanije wakati wewe mwanae?
kabisa.
Mazoea hujenga tabia. Utajikuta sasa mwisho wa siku umeharibu mpaka ukweni.
Oh
Sababu sisi ni
Ni kweli.
yeah.
wanadamu.
Naam.
Kuna wako wengine Mungu amewajalia. Mashaallah.
Mama mtu yani ile bado hajazeeka, binti kachoka. Alafu wengine adabu hawana, sasa anaanza kuletea mitego mitego. Mkwe wangu twende huku.
Oh yeah.
Kanywa tu desperado moja anajifanya kalewa anakushikashika, twende bwana nipeleke huku wewe ni mkwe wangu.
Baba
Mnafika mwisho wa siku mnaharibu mambo. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Kwa hiyo mimi ninashauri watu wasikae, yani ni Mungu we, ni dharau ya mwisho kumuoa mwanamke afu enda kukaa kwao. Bora usioe, bora uende tu kukaa kwenu.
Ngoja tukirudi tutafanya utafiti hapa.
Sawa, sawa.
Nitamwomba Asha awe honest, Yusta awe honest na mimi I'll be honest.
Okay.
Kukwambia yani, je, ninatamani nikiolewa na mume wangu aje akae kwetu? Hapa hapa utafiti mfupi tutaufanya hapa tutakaporejea. Naomba nianze na Yusta. Wewe kwa upande wako.
Yani big no, naona hata ino yenyewe inayosema haitoshi.
Kwa nini?
Yani mimi yani kwanza eti kakaangu aoe afu akakae ukweni. He, yani mimi nitamshangaa mwili mzima.
Kwa nini?
Yani kwa mwanaume, yani kwa namna hata Mungu alivyomuumba mwanaume. Na ndio maana mimi hata wakati mwanzo tunaanza pale nilisema tukirejea katika yale maagizo ambayo Mwenyezi Mungu ameagiza kwenye swala la ndoa. Mwanaume utawaacha baba na mama yako, utaambatana na mkeo. Vivyo hivyo kwa mwanamke, utawaacha baba na mama yako, utaambatana na mumeo. Na kila ndoa anazungumza IPM. Ndoa yangu mimi haiwezi kuwa sawa na ya baba yangu wala ya mama yangu. Vivyo hivyo kwa mume wangu. Kwa hiyo kila watu wana malengo yao katika ndoa zao. Ndio maana mwingine anaweza akashangaa kwa nini yule mume wake anapika, kwa nini mume wake anafua, kwa sababu ni vitu ambavyo wao wenyewe mwanzo walikaa wakazungumza wakajadiliana na wanaona sawa, wewe mwingine unaona ni ajabu.
Haya.
Sasa leo kakaangu mimi akakae, sijamaliza, mume wangu pia, yani haiwezekani.
Mume wako Wewe na yani nataka wewe mume wako.
Yani mume wangu mimi akakae kwa mzee Msoya, haiwezekani.
Ndio.
Yani kwanza nitamuona yani kilaza. Unaendaje kukaa kwetu? Baba, unaendaje kukaa kwetu?
Tikilaza. Haya, sawa, asante.
Haiwezekani.
Haya, Asha wewe. Be honest with yourself, yeah.
I'm very honest. Hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Bora tusubiri tukajenga hata chumba kimoja. Yeah.
Kwa nini? Kwani wazazi wako wana matatizo gani? Wazazi wako wana matatizo gani?
Wazazi wangu hawana matatizo yoyote yale, lakini kama alivyokuwa anajisemea IPM, kutakuwa kuna vikao vya dharura mara kwa mara. Watakuwa wanamnanga ule mshikaji. Mimi nitakuwa najisikia vibaya kwa sababu mwisho wa siku yatanifikia tu mimi mwenyewe pia.
Kwa hiyo tabia za kwenu sio nzuri, ndio unamficha.
No, sio tabia za kwetu sio nzuri. Yeye kimemshinda nini mwanaume kwenda kutafuta hata chumba kimoja tukaishi?
Kumbuka wewe na yeye mwili mmoja, usiseme yeye. Nyie wote wawili mwili mmoja.
Yeye ndo alonioa, mimi sijamuoa.
Si mmeoana?
Mimi
Kaolewa.
Mmeoana.
nimeolewa.
Mmeoana. Mimi mambo ya kusema kaamua, kwani amekulazimisha?
Wewe nyie ndo mmeoana, mimi nimeolewa.
Si ni ridhaa yako?
Mimi nimetolewa mahari.
Kaolewa. Ndio, hata kama kaolewa, katolewa mahari, hajamtolea
Mimi hapa.
Nimetolewa mahari mimi, sawa?
mahari.
Mimi kwa upande wangu.
Mwacha malize, mwacha
Aya, malizia
Wewe
malize, mwacha
ehe.
mimi niliolewa, nilitolewa mahari.
malize. Heshima maoni yake.
Ehe.
Umenielewa? Mimi sija muhindi nikamtolea mahari. Kwa sasa yeye ndo mpambanaji.
Yeah.
Na hiki kitu cha mahari hiki kitu cha
Mwacha malize, mwacha malize maoni
Kimefanyaje?
mahari ndio
yake, heshima maoni
Kama
kinawapaga midomo midomo
yake.
hutaki kutolewa mahari
sana hivi.
Heshima maoni yake.
basi wewe uolewe bure. Sawa?
Kama yeye amtolee mahari mumewe, alafu amchukue akaishi kwao.
Yeah, wakaishi kwa mzee Chualo.
Sasa ngoja niwaambie, mimi kwa upande wangu, mimi kwa kweli, yani no problem. Tena na hivi kwetu tumezaliwa wa kike tupu, Prophet. Tena ndo babangu atakampata jembe, yani kidume pale cha kumhudumia, kwa sababu nikitokea labda kaumwa na nini, mume wangu yuko pale kumsaidia baba yangu.
Nacheka kwa cheko la IPM.
Yani kweli kabisa, yani I've got no problem as long as tuna mambo yetu, tuna mazingira yetu, tuna kila kitu cha kwetu ambacho tunakifanya. Sema tu mazingira ya kukaa pale na wazazi. Hicho mnachokisema sijui mambo ya mipaka, nidhamu, sijui nini.
Heshima maoni yetu. Sisi tunaheshimu maoni yako.
Sawa, yani ndo natolea mfano hicho mlichokisema tu. Mimi naona tu ni swala tu la makubaliano. Yani swala la makubaliano. Kumove, tumemove kihisia, tumemove kisaikolojia. Lakini tuko pale, kwani wanatukataza nini sisi kufanya mambo yetu?
Unajua kwa nini zamani wazazi walikuwa wanalia mwanamke anapokuwa, yani wanapokuwa wanamtoa mtoto wao? Walikuwa wanalia, viko vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasababisha wanalia. La kwanza, wanalia kwa sababu yule mtu haji kuishi tena pale katika mji wao. Kwa heri baba na mama kuona na majali.
Kuonana majaliwa.
Kwa heri baba na mama kuona.
Kuonana majaliwa.
Unasikia hiyo majaliwa hiyo?
Washa kunako hana lolote.
Nguo vipi bibi, ngoja uolewe.
Kwa hiyo wazazi walikuwa wanaumia kwamba huyu mtoto hatumuoni tena.
Utalia pamoja na kila saa.
Huyu mtoto ndo kaenda huko, hapa sio kwao tena. Ndio maana mwanamke anapoolewa anabadilisha jina. Mimi anaitwa Lilian Isaac. Sio tena Mamuya. Kwa hiyo yani maana yake mwanamke anapoolewa anahama ukoo. Kutoka ukoo wao Anakwenda ukoo wa mwanaume anapokwenda kuolewa. Kwa hiyo asipobadilisha jina, asipohama ukoo, huyo sio mke. Na mwanaume na wanawake wengi wako hivyo, ameolewa lakini bado ukoo wake ndo anaupa value.
Mhm.
Ukiolewa unavua ukoo wako, unaupa value ukoo mwingine.
Mm.
Kwa hiyo wanawake walikuwa wanaolewa zamani, tunasema wazazi wanalia kwenye harusi. Mama analia nini? Si yupo tu Dar es Salaam hapa hapa. Kwa nini wazazi wanalia? Wanalia kwa sababu wanamuaga huyu mtu, hatokuwepo tena pale nyumbani, hatopika pale nyumbani, hatolala pale nyumbani, hawataona mazingira tena pale nyumbani. Yaani ule uwepo wake hautokuwepo. Hilo la kwanza la kulia.
Mhm.
La pili ni upendo ambao walikuwa wanauona kwake, kumtuma, kumwagiza kufanya hivi, hivyo vitu vyote hawavioni tena, anakwenda kutumwa kwingine, anakwenda kuagizwa kwingine. Sasa kama wazazi walikuwa wanalia ili wewe ndo unaondoka, wamekuaga, kitchen party manake nini?
Mm. Nafanya sherehe nipewe vyombo. That's all about kitchen party.
Mwali, kazi tunayo hapa.
Naona leo ametuamulia leo.
Nafundwa nikaimudu ndoa.
Yaani kazi tunayo.
Nafundwa nikaimudu ndoa, lakini napewa na vyombo.
Ile sherehe sio ile sherehe gani ile ya kumwaga?
Send off.
Ni send off eh? Tunamuaga eh? Tunamuaga aje ukweni au tunamuaga aende kwa mume wake?
Aende kwa mumewe.
Sasa inakuwaje unarudi ukweni?
Anarejea tena na mume wake.
Anarejea tena nyumbani.
Kwani nyinyi mnachukulia tafsiri gani mtu kumove? Yaani kwamba nimebadilisha status, nimebadilisha mazingira, kwamba nilikuwa single sasa nina mme wangu, lakini sio kwamba ni makatazo kwamba kukaa hapo, yani haitakiwi
Yapi sasa?
Yaani kimaadili ya kidini, kimaadili ya kidini, kimaadili ya kijamii,
kukaa hapo.
La kitamaduni pia.
kimaadili na ya kitamaduni, kimaadili ya ustaarabu, kimaadili ya kujitambua. Utakiwi kuoa mwanamke alafu uende ukweni ukakae.
Kakae kwao.
Haifai. Mungu anasema utamwacha baba na mama. Anajua. Yaani sio tu ukweni, hata huku kwako. Yaani hata wewe mwanaume wazazi wako pia. Nayo pia haitakiwi. Maana leo tunapiga kwamba ukioa mwanamke ukakae ukweni, lakini hata wewe mwanaume
Ukakae ukweni.
Kwenu usikae.
kuoa pia na pia ukampeleka nyumbani mwanamke, nayo pia haitakiwi.
Haiswi. Naam.
Mungu ana hekima zake jamani, kutaka mwanamke na mwanaume wakae nyumba hii moja. Ana hekima. Ndoa ina mambo jamani.
Mimi naomba tuende kwenye mitandao ya kijamii.
Ndoa ina heka heka. Kuna kubebana huko kwenye ndoa.
Sawa sawa. Saa 4:45 tunapita kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunapokea simu yako msikilizaji.
Na ujumbe mfupi pia tutasoma.
Oho, tutasoma ndio.
Naanzia Instagram pale dodoso letu tumeandika mwanaume kukaa ukweni mwisho muda gani?
Mhm.
Haya, huyu hapa yeye analia, anaitwa Tarimo. Anasema juzi baba mkwe kaniita nimchimbie shimo la choo. Sijui ananichukuliaje. Haya, Ngwema 10 anasema mwanaume unakaaje ukweni?
Utaosha vyombo tu.
Haya, huyu hapa yeye anasema hivi, anaitwa Amar Gardening. Anasema hata kulala siku moja mwiko, labda kuwe na harusi au msiba na pana ulazima wa kufanya hivyo. Huyu hapa Revocatus anasema tangu lini mwanaume anakaa ukweni? Ameshangaa mpaka amekuwa mwekundu.
Mm.
Haya, huyu hapa Omera Boiza anasema mwanangu, we watumie kama ni salamu au vizawadi, ila kwenda mwiko. Ili tumetoka kulijadili kwenye kikao cha wanaume last time walipokutana.
Mhm.
Kidaboy anasema mwisho dakika 5. Sasa unakaaje ukweni? Haya, huyu hapa anasema hivi.
Mwisho dakika 5.
Huyu anasema huyo yeye Kamwezi Kamwezi anasema mimi bado niko ukweni. Wakati huo Brown Ezege anasema inategemea kama ukweni ushuani mwisho miezi 10, kama uswahilini ni kukaa dakika 0.5.
Mhm.
Haya, huyu hapa yeye anasema mwanaume kukaa ukweni unafanya nini? Sasa hiyo yaani inakuwaje? Haiwezekani. Huyu J Mwaliko anasema inategemea kazi uliopewa na wakwe inaisha muda gani. Moxini akasema mwanaume anayekaa ukweni kwanza ana tatizo la afya ya akili, haijalishi ukweni wana mali kiasi gani.
Mhm.
Mwanamke atakiwi akuendeshe maisha yako ukweni, unakwenda kusalimia tu inatosha. Hiyo ni Instagram.
Asante Yusta. Tutakuja kwenye Facebook tupokee simu kwanza. Kwenye line, hello. Hello msikilizaji. Hello. Oh, ngoja, nambari ya kupiga ni 0653 23 13 52. Hiyo ndio nambari ya simu ya kupiga. Najaribu hapa kwenye line. Hello.
Halo?
Habari za saizi?
Salama tu kwema.
Kwema. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Bwana naongea na ustazi wa mchongo hapa, napiga simu nikiwa Yombo.
Haya, karibu kuchangia.
Halo?
Karibu kuchangia.
Bwana mimi yani kwa mwanaume kuishi ukweni Sio swala la kawaida kutoka na kwanza unapokuwa unaishi ukweni, kitu cha kwanza unakuwa kuna kama vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa vinakukuta, ni kwa mimi ninavyoona. Ila japo wengi wao wanaweza kuishi ukweni, kuna vitu ambavyo labda wengine wamefanyiwa, mwingine labda akapigwa nyungu, au mwingine labda anakuwa ni mvivu wa maendeleo, yani hiyo yote inatokea. Lakini kwa mtu ambaye anajielewa kuishi ukweni sio swala la kawaida, kutokana na hilo swala hata mimi litakachonitokea nikalikataa baada ya kuona
Ndiyo.
Safi.
ukweni kwetu kwamba ukweni wa mwanamke wangu kwamba waliona mimi ni mtu ambaye na kipato fulani hivi, kwa hiyo walitaka nitumie kwa njia fulani, kama mimi labda nikalee familia au labda nikawe kama msaada kwao, lakini kwa mtu ambaye anajielewa sio rahisi kukaa ukweni, kutokana na ukweni kwa unakuwa huna uhuru, ushaelewa?
Naona mambo hayo.
Sababu ina maana wewe tena umeolewa na mwanamke, sio umeoa. Umeona?
Kumbe uchoyo tu ndio ulokufanya ukaona hapa
Uchoyo nini simfanye kazi familia kwani ameolewa shirika la msaada?
Eti. Kwa hiyo unyimi huo ndio ulokufanya usiende kuishi ukweni, uliogopa. Kwani wakikutumia wakwe zako kuna ubaya gani?
Yaani wewe umesikia dangu?
Hajatumia na wazazi wake, atumia na wako.
Yaani wewe ukiwa kama mwanaume ujue kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa wewe ndio mwongozaji katika nyumba, ni wewe ndio kichwa cha familia. Kwa unapokuwa ukweni unakuwa ni miguu, sio kichwa tena.
Naam.
Siko unanielewa? Kuna vitu ambavyo unatakiwa uongee, utashindwa kuongea kutokana pale wewe kama umefugwa.
Maswala.
Ai, nyie watu mnafanya maisha kuwa magumu.
Jana ugumu gani?
Asante, tunashukuru.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza hata ukajikuta labda kuna kitu atakaoongee sema unakuwa unashindwa kutoka. Poa poa.
Mimi naona ni uoga tu. Unaongea si wazazi wako. Wazazi wa mkeo si wazazi wako. Acha uoga tena ndo wataona kweli hiki kidume kimekuja.
Zingatia neno si wazazi wako.
Ni wazazi wako wale. 0653 23 13 52 kwenye line ya simu Yusta.
Kwenye line hello.
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Zawadi au mzee kutembea na redio hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi au mzee kutembea na redio.
Karibu. Unatembea na radio.
Natembea na redio nzuri sana kusikiliza hiyo vipindi.
Haya, karibu kuchangia.
Kukaa ukweni ni shida sana, kwanza kwa mwanaume ndio ambaye unajitambua huwezi ukaenda kukaa huko. Na maana wewe kama mwanaume una akili zako timamu huwezi ukaenda huko.
Ndio.
Haya, tunashukuru.
Haya, asante sana.
Mimi IPM naomba labda unisaidie jambo moja.
Na kabla hujaenda naomba nisome za Facebook kulingana na wakati.
Okay, sawa, sawa.
Haya, Muzaliwa Isaac anasema lisali moja tu, wakati huo Alhadi Juta anasema masaa mawili tu. Wakati huo anasema huyu hapa anaitwa Mes Kilungu anasema kama ni mbali sana, yani mbali sana, afike usiku kesho, ashindie kesho kutwa aanze safari. Kama hakuna umbali afike saa 8, saa 9, alafu saa 11 asepe. Kama kuna dharura kama msiba hapo inategemea, na kama kuna ugonjwa mzito na hakuna msaidizi kwa muda huo nayo yupo inategemea pia. Wakati huo Asifiwe Mbogela anasema inategemea na wakwe wenyewe, kama wako fair amia huko huko tu, life ni gumu sana. Haya.
Huyu wangu mie.
Wavivu wa kufanya kazi.
Wangu mie.
Wavivu wa kufanya kazi.
Use message mbili za Facebook.
Haya, huyu hapa Doni Matoli anasema ukweni unaenda kukaa kufanya nini? Salimia kali sali moja, la pili ondoka. Waambie uko bize, mwambie mshikaji wako hata akupigie kuwa kuna dharura au kazi mnatakiwa kufanya, ili mradi tu usikae ukweni. Kuheshimiana ni muhimu mjini. Nasoma hii hapa ya mwisho. Huyu hapa anasema hivi, inategemea, anaitwa Juma Dominic, anasema inategemea ni kitu gani kimemfanya akae. Madhara ni anaumwa, alizungumza IPM, anauguza mkewe au maisha yaliyumba wakaamua kumstiri. Sasa utasema muda unaingiaje hapo?
Haya, sasa mimi naomba nikugeukie IPM. Kwa sababu mimi ninachokiona naona yani mnawafanya wakwe, yani sijui kama vile sijui ni kituo cha polisi. Uwezi ukakaa ukatulia ukarelax, yani kama yani tunavunja ile kitu ambayo Ni family, umoja, upendo, ushirikiano. Mbona wenzetu Wahindi wana nani? Yani wanafanya kabisa, no problem with that. Na unaona kabisa wana enjoy maisha yao. Sasa okay, tukiacha na uhuru ambao umesema kwamba unakosa uhuru. Uhuru sijui hata uhuru wa namna gani unaotaka wewe. Haya, tuweke uhuru pembeni.
Hivi Rita, kabla sijaendelea, hivi kwa mfano ukiwa na mke uko umeoa mwanamke alafu umeenda kwao kuishi, kuna baba yake, kuna mama yake, hivi unaweza ukamfokea mke wako mbele ya baba yake?
Kitu gani kingine labda utakikosa? Ehe. Ehe. Si ni mke wangu, namfokea vizuri sana.
Unajua anaita mambo ya movie.
Sema hekima, hekima, hekima. Kwa sababu hata nyumbani kwangu si nitamfokea hadharani.
Siwezi.
Hekima nitamchukua chumbani.
Ndo nyumbani hapo hapo.
Sasa lakini si una chumba chetu.
Ndo nyumbani sauti zitasikika.
Ukweni kwingine kuna vyumba vitatu tu. Yaani kuna ukweni Masaki na kuna ukweni miangu Mbagala kule Mbande mwisho. Vyumba vitatu tu, yani kikorno ni moja. Hawa yani wakwe zako wakiwa katika faragha
Na ukuta wa chumba chao kimeegemea na chumba cha ukweni.
Unasikia?
usiku, wakiwa wanaendelea na maombi na sala zile za usiku, we mpwa unasikia wanachokifanya. Hiyo ni heshima hiyo. Na wao pia na wewe. Sasa mwisho wa siku mnakuwa mabubu na hamna mapenzi bila sound.
Hainogi.
Oh.
Sasa unafanyaje? Mwisho wa siku mnaanza kubizibana mdomo, mshamuuane.
Mto
Mnakuana. Kwa hiyo
Huwezi kuwa na amani kwenye, yani huwezi kuoa mwanamke ukaenda kwao afu ukaishi kwa amani. Haipo hiyo.
haiwezekani.
Yani haipo. Kwanza wale watu wote wanakuchora.
Msipomchora nyinyi mnapigwa mabango.
Wote wanakuchora. Una amani. Yani unatamani kuongea kitu lakini utaongeaje mbele ya baba yake? Unatamani kushauri kitu, yani unakuwa kama vile msukule. Unajua msukule hana maamuzi. Twende huku twende, rudi huku rudi huku. Hata wakipika chakula chao anaweza akaja mkwe akwambia bwana, hebu onja hii savana kidogo. Mimi sasa unanidharau mimi.
Unanivunjia, unanidharau.
Unajikuta IPM kwenye savana kidogo unaonja. Ili sasa umfurahishe.
Mkwe, umenikumbusha juzi.
Kuna watu wengine ni walevi, yani unakuta ukweni watu ni walevi, unajua Walevi ile chaka, maana kuna unywaji wa ustaarabu, kuna wengine ni walevi.
Yes.
Unamkuta mama mkwe mlevi. Kalewa, anakuja usiku anakugongea, wewe ulimo mtoto wangu siku, hebu naomba tulale wote leo. Anafungua mlango anaingia, nyie hamna nguo. Inakuwaje hapo? Tumeona vituko kwenye jamii.
Vipo.
Mtu anatembea na mke wake, anatembea na mama yake mzazi.
Naam.
Kwa mambo kama haya ajabu ajabu ya kuleta mazoea, wako hawatakiwi kukaa karibu, watakuwa wakae mbali kabisa.
Tafuteni nauli mkawasalimie.
Kama ni nauli unapanda basi unaenda kuwasalimia. Mimi hata kwenye msiba nikiendaga sitakagi mazoea na wakwe zangu. Na kwenda nafika pale nawasalimia kwa heshima, nikimaliza natafuta kiti cha mbali. Lazima uwe na distance, yani lazima kuwe kuna distance.
Yes.
Tengeneza distance. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu na ndio ustaarabu ambao tunatakiwa kuishi nao.
Na kwenu pia na babako na mamako nao ni distance hivyo hivyo.
Sasa yule si baba na mama.
Sasa umeshasema baba na mama so akwe.
Kila mtu anakwao.
Baba wazazi wako keo si wazazi wako.
Hawawezi kuwa sasa.
Bwana hawajamzaa.
Mimi sipate hata shida kusema za ukweli.
Hawawezi.
Hawajamzaa.
Tena baba mkwe wangu, oh, namkumbatia ndio.
Mambo ya movie anayosema Yusta anaona pale pale.
Oh, anaangalia movie kule.
Namkumbatia baba mkwe vizuri tu.
Anakalete kwenye real life. Ukamkumbatia baba akisukuma kama hajakutia mbata we.
Mimi ni binti yake. Yaani kama ninavyoishi na Chuwalo, naenda kuishi kule.
Mka mwana wake. Mka mwana wake.
Baba wa mume wangu ni baba yangu. Kwa hiyo tunamalizaje IPM?
Umenikumbusha kitu kimoja kabla hajamaliza.
Yes.
Juzi kuna kaka mmoja alikuwa anaongea na mchumba wake. Sasa anataka kumpeleka kwenye familia yake. Sasa akawa anamueleza aina ya ndugu zake walioko kule. Anasema yani pale kuna dada zangu. Sema kuna huyo dada yangu mmoja huyo. Yaani huyo yeye mkisha ambia yani huyo mnaweza mkakaa kikao cha familia.
Anajihami.
Wote mkakaa pale mkakubaliana jambo na mkalipitisha. Lakini baadaye atawachukua wenzake hao wawili.
Ni wawili.
Wanadiscuss vitu vile vile tulivyokubaliana kwenye kikao. Atatoa pointi zake za kupinga kile kitu. Na huyo akipinga, yani jua hamna, yani ana pointi zake ambazo anasimamia na wale wenzake kule wanamkubali. Kwa hiyo unashangaa baadaye wale wamekuja na mawazo kwamba tumekataa kile. Kwa hiyo sasa huyu ukikutana naye wala hata siku, yani yuko hivyo, anaweza kukubaliana na wewe kitu, lakini pia baadaye akikaa akifikiria akiona nani kazi. Haya niambie sasa ndio unaenda kwa familia kama we.
Ndio ukaja kwenye familia.
Kwa hiyo tunamalizaje IPM?
Tunamaliza kwamba vijana waache tamaa. Tamaa ndio inawaangusha watu wengi. Yaani unataka kuoa mwanamke eti kwa sababu kwao wana gorofa. Gorofa sio lako, hiyo acha ujinga. Gorofa la kwao lile sio lako, tafuta lako. Na mzazi yoyote duniani huwa anafurahi sana kuona ana kijana ambaye anajipambania yeye mwenyewe.
Yes.
Haya mambo ya kurithi haya ndio tunatengeneza mazezeta wengi katika mtaani. Mambo ya kukaa nyumbani haya.
Basi tu yani I wish hata serikali ingekuwa kwamba ukifikisha miaka 30 au ondoka nyumbani. Ukiondoka nyumbani wazazi wanapumua, wanasema wow, huyu kijana anajitambua. Lakini leo kuna vijana unakuta mpaka miaka 40 yupo kwao tu. Anasikilizia maisha kwao. Wako Mikocheni hapo, usishangae. Wamejaa. Walienda Uingereza kusoma, wamerudi wako nyumbani wanakaa. Vitu vya kijinga kama hivyo, ukiwa na mentality kama hizo, automatically unaweza ukaoa alafu ukaenda kukaa ukweni kwa sababu ya tamaa ya mali. Lakini mwanaume unayejitambua huwezi kuwa na tamaa eti kwa sababu ukweni mke wako sehemu ulipooa mwanamke kuna mali, basi umuoe mwanamke kwa sababu sehemu ulipooa kuna mali. Unamuoa mwanamke kwa sababu ni plani ya Mungu wewe kuishi na huyo mwanamke.
Yes.
Haijalishi ukoje, anacho hana. Kwa hiyo mwanaume anayejitambua, ama ushauri wangu kwa vijana, tafuta mwanamke, oa, nenda kaishi naye. Tena mimi nawashaurigi nenda mbali. Yaani usikae karibu. Yaani kama umeoa Dodoma, toka Dodoma njoo Dar. Kama umeoa Arusha, toka Arusha nenda Shinyanga. Yaani usikae karibu na yani kuna hekima kubwa sana. Na washaurigi kingine pia, usioe kwenu. Yaani kuna hekima kubwa, unaoa kwenu afu unabaki hapo hapo. Watu wanakuja, bana, unamuona wewe, huyo alikuwa demu wangu.
Oho.
Usioe kwenu kwa maana ipi yani?
Yaani mwanaume usio uko kwenu.
Mtaani hapo mwanamke wa mtaani.
Uko pale pale.
Yaani eneo hapo la mtaa unaoa.
IPM, that's too much.
Tumachie.
Hiyo mimi sikubaliani nayo. Kama tumependana ina maana
Yani nisikilize.
Ndio maana hiyo.
kukaa mtaa mmoja tusi.
Msikilize.
Hapana kwa kweli, ngoja nikusikilize.
Msikilize. Shemeji anatokea mtaa mmoja nini?
Mbali. Hiyo marufuku,
Shemeji anatokea mtaani kwenu nini?
Amekuwa mkali sana.
hiyo marufuku ni umaskini.
Ndio, yani kwa mkali. Shemeji itakuwa anatokea mtaani.
Yaani mtaa mmoja tusioane, mtaa mmoja kwani ndugu yangu yule. IPM ongea lakini hapana.
Hata pale kuna maex wake wengi. Maex wako na wewe wako pale wengi mtaani.
Sio kweli IPM, sio kweli.
Yani
Kuna wakati anakumbuka wewe ulikuwa unatembea na John akuona pale.
Sasa inahusu nini? Si kwani si ni past is the past. Hey, we live the present.
yani ninachomaanisha hivi, sawa?
Hajamaanisha hiyo.
Aha.
Yani kwamba umekutana na mwanamke kwenye kijiji chenu. Sawa? Na wewe ni wa kijiji chenu hicho hicho, na wewe mwanamke ni wa kijiji hicho hicho, ukimuoa kwa hekima ya IPM, ondokeni.
Ondokeni. Msikae hapo hapo.
Hapo sawa.
Yani mkikaa hapo hapo, yani sisi wanaume kwanza tuwezage kuvumilia vitu vibaya, yani bad news kwetu inakuwa inatutesa.
Alikuwa na fulani yule.
Yani mimi kuchitiwa na mwanamke afu yani mtu anakuja mwana yule, mtoto wangu ule. Alitoaga mimba yangu ule. Mwingine anakuja kwa hiyo umemuoa huyu huyu umemuoa hivyo mjui hapa mtaani.
Habari za zamani.
Kwa taarifa zile zinakuwa zinakudestroy katika mindset yako. Kwa hiyo mtoe hapo, nenda eneo la mbali.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Tatizo ulianza
Nikajua marufuku kumuoa.
tatizo ulianza kubisha kabla hata kumuelewa IPM.
Ningefariki hapa hapa, ningefariki.
Alafu unajua mchumba wake anatoka mtaa mmoja. Mgongano wa maslahi.
Yatawashinda, yatawashinda. Na mtamwona shemeji yenu ukumbini siku ya sendo.
Haina shida. Ila tunaomba usimpeleke kwa mzee Chualo. Shemeji, shauri zako. Shemeji sikiliza, najua unasikiza radio shemeji. Sasa wewe jidanganye, mfate mzee Chualo wakae kwa Rita. Na hivyo wako wa kike tupu, baba utajua ujui.
Yeah, Thank you for coming, ATM.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, wanakupataje?
Shukrani sana. Kwenye social media andika tu Prophet IPM, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok.
Yes, yeah.
Kwenye social media zote ukinitafuta basi utanipata pale, utakuta ratiba zangu, utakuta mahubiri yangu na naamini utabarikiwa.
Wanakupata. Asante sana.
Amina.
Yeah.